Ya tamasha la Simba Day. Tunatamani kujua toka 2009 ndo lilianza.
Yes.
2009.
Tupate historia kidogo ya matamasha ambayo yalishawahi kufanyika hapo kipindi cha nyuma na matukio kidogo ambayo yalishawahi kutokea na matokeo pia zile game ambazo zilikuwa zinachezwa.
Ya, kwa mara ya kwanza nadhani Simba tamasha la Simba Day lilifanyika Agosti 8 mwaka 2009 ambapo mwasisi mkubwa wa tamasha hili alikuwa Hassan Dalali. Na tukirejea kwamba aliyekuwa mgeni rasmi kwenye tamasha hili kwa mara ya kwanza alikuwa spika wa bunge Samuel Sitta, na ambapo ya marehemu, ambapo katika mchezo ule walifanikiwa kucheza pia mchezo wa kirafiki ambao walicheza dhidi ya Sevilla ya Uganda na kufanikiwa kushinda goli 1.
2009 hii. Marehemu kwa sasa hivi.
Lakini baada ya hapo wamecheza matamasha tofauti tofauti kwenye miaka kadri inavyozidi kuendelea, na kuna baadhi ya michezo ambao wamecheza. Tukirejea kwamba 2010 walifanikiwa kucheza na Experience ya Uganda pia ambapo walitoka suluhu. Lakini 2011 walicheza na Victors na Victors akashinda kwa goli 1. 2012 akacheza na NCS na kupoteza kwa goli 3-1. Akarudiana 2013 na SC Villa akashinda tena kwa goli 4-1. Lakini mwaka 2014 akafanikiwa kucheza na Zesco ya Zambia na kufanikiwa kushinda kwa goli 3. Mwaka 2015 akacheza na SC Villa tena akashinda kwa goli 1. Lakini mwaka 2016 alicheza dhidi ya timu inayotokea Kenya, FC Leopard, na Simba alifanikiwa kushinda kwa goli 4-0. Tukirejea mwaka 2017 Simba akacheza na Rayon Sport na kufanikiwa kushinda kwa goli 1. Mwaka 2018 alicheza dhidi ya Asante Kotoko kutoka Ghana na kutoka suluhu ya goli 1-1. Mwaka 2019 akacheza dhidi ya Power Dynamo kutoka Zambia na kufanikiwa kushinda kwa goli 3-0. Lakini mwaka 2020 akacheza dhidi ya Vitalo na kushinda goli 7-0. Mwaka 2021 alicheza dhidi ya TP Mazembe na TP Mazembe alishinda kwa goli 1-0, tukikumbuka goli alilofunga Jean Othos Baleke.
Ja Baleke.
Yeah.
Na hapo hapo watu wakammezea mate.
Yeah, tukirejea hata kipindi anacheza dhidi ya Power Dynamo, nadhani pale ndo wachezaji watu wengi walimfahamu Clatous Chota Chama, lakini baadaye ndo akarejea kwenye klabu ya Simba.
Chota Chama.
Lakini mwaka 2022 alicheza dhidi ya St George kutoka Ethiopia na kushinda kwa goli 2-0. Mwaka 2023 akarudiana na Power Dynamo akashinda goli 2-0.
Kashinda 2-0.
Ya, mwaka 24 ndo alicheza dhidi ya APR, tunakumbuka, ambapo ni msimu ulioisha na kufanikiwa kushinda kwa goli 2-0, ambapo goli la kwanza alifunga goli mmoja wapo wa magoli ambayo yalikuwa bora sana lilifungwa na Mavambo, tukikumbuka hivyo. Na hili linaenda kuwa tamasha lao la 17 ambapo wanaenda kucheza dhidi ya Gor Mahia kutoka Kenya. Ya, kuna kitu ambacho unakiona cha tofauti.
Hapo hapo.